Siku mbili tu kutoka leo, maelfu ya Wanyarwanda wataamkia kwenye vituo vya kupiga kura ili kuchagua rais. Makadirio karibu yote yanampa Rais Paul Kagame wa chama tawala cha RPF uwezekano mkubwa wa kushinda. Wagombea wengine wawili ni kutoka chama cha Democratic Green Party of Rwanda kinachorushiwa bendera na Dr. Frank Habineza na mgombea huru Philippe Mpayimana. Timu ya Azam TV inafuatilia uchaguzi huu ikiongozwa na Kasim Kaira, na maandalizi ya uchaguzi yamefikia wapi?
Niko hapa nje ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Rwanda, ofisi ambayo katika siku za hivi karibuni itakuwa ni muhimu sana, hasa kwamba uchaguzi tarehe 4 utafanyika hapa nchini ambapo zaidi ya watu milioni 6 wa Rwanda watapiga kura. Labda nikupeleke ndani kidogo nikuonyeshe nini kinachoendelea ndani. Hili ni eneo la mapokezi la Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Ni eneo ambalo kwa leo liko busy sana. Unaona watu wanaingia, wageni, wanahakikisha kwamba usalama wenyewe kwenye tume hii ni usalama kabisa umedhibitiwa. Watu wanaingia kuja kuhakikisha wanajiandalia vile uchaguzi unavyokaribia. Manake eneo hili sasa litakuwa ni eneo moja ambalo litakuwa linazuriwa kwa kiwango kikubwa kabisa kutokana na kazi kubwa ambayo inafanyika hapa kwenye tume. Wakati wa uchaguzi ni tume ya uchaguzi, na kwa hivyo sio ajabu kwamba eneo hili linakuwa lilivyo sasa. Tunajaribu kupeleka sasa ndani ya tume yenyewe kuangalia labda nini ambacho kinatendeka wakati huu, kwa sababu tunataka tuone maandalizi tayari yanaendelea na tunataka tuone ni wapi yamefikia ili kuhakikisha kwamba siku ya Ijumaa tarehe 4 uchaguzi wenyewe uko tayari. Naam, na sasa hivi tunaelekea eneo la IT, manake ni eneo ambapo teknolojia yote ambayo itaendana ama itaambatana na kura yenyewe itakuwa inafanyika hapa. Unapofika hapa unaona kuna kazi kubwa kabisa. Bwana Charles Munyaneza, naomba tafadhali utuambie nini ambacho kinafanyika hapa kwa sasa hivi.
Our volunteers, they are now arranging the polling centers, they are arranging the voter list. And as you can see, this is a very, very, very big, very busy place.
Naona ni maandalizi ya mwisho mwisho. Unaona wafanyakazi wanaendelea kufanya kazi kabisa kwa nguvu, wanafunga zile ambazo zimeisha kubalika. Hii naona inasema ni Bukinanyana. Haya ni maeneo wanapomaliza sasa hapa yanakunjwa na kuweka kwenye boksi hizi ama kwenye begi hizi, na baadaye kutolewa hapa na kupelekwa kwenye malori ambayo yanayasafirisha kwenda maeneo ambayo watapiga kura yenyewe. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba vifaa vyote vipo wakati unavyovihitaji, na hakuna eneo bora labda la kuwa na vitu hivyo kama ndani ya store kwenyewe. Labda tuongee na mmoja ambaye anashughulikia store hii yenyewe. Mama, naona huko katika store yako, tumekuja kutembelea hapa ndani ya store yako. Tuambie kidogo labda majina yako tafadhali na kazi unayofanya hapa ndani. Nitakushikia.
Asante sana. Mimi jina yangu Mutoni Kalisa. Nafanya kazi ya logistics officer. Hapa kwa kazi tunayofanya tunamaliza kuweka vya mjini na wilaya ya Nord. Saa 7 saa 8 tutakuwa tulishamaliza yote. Yes.
Inahakikisha kwamba unafanya kazi vizuri nafikiri.
Sana.
Na uchaguzi wenyewe unafikiria utaenda vizuri kutokana na kazi uliyofanya?
Na tegemea kwamba kwa hii masiku, hii siku inabaki Jumanne itakuwa isha vitu yote itakuwa isha kuwa ishafika kwa city.
Vifaa vinapomaliza kutolewa nje, yani zile boksi zote ambazo zimeandaliwa kupelekwa mikoani, zinaletwa na kupakiwa kwenye magari. Kwa mtu wa nje labda huenda ukashangaa kwa nini nchini Rwanda watumie gari za jeshi au gari za polisi kusafirisha. Hapa utakuta kwamba katika mataifa hata ambayo yameendelea, operesheni za kijeshi zinafanywa kwa muda, kwa wakati, na hivyo kutimiza ahadi ambayo inakuwa imetolewa. Na kwa hivyo matumizi ya magari ya polisi hapa, tume ya uchaguzi inasema haina shida nayo, kwa sababu hawawezi kubadilisha chochote ambacho kimo katika mzigo ambao umepakiwa, bali ni kuhakikisha kwamba vinafikishwa maeneo ambako vinahitajika kwa wakati, na hivyo kuwezesha wapiga kura kuweza kupiga kura zao bila wasiwasi. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa kwenye tume ya uchaguzi nchini Rwanda.